Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka 5 katika jimbo la Itilima tumepokea fedha bilioni 85 kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu ya Itilima. Na kazi hii kubwa imefanywa na wananchi wa wilaya ya Itilima na wataalamu wakiongozwa na mkurugenzi na kamati ya ulinzi na usalama chini ya mwanamama Anna Kidaria wakisimamia miradi. Kazi ya mbunge ni kutafuta fedha, tunapozileta zinakuja huku, zinakuja kusimamiwa na kada ambazo nimezitaja. Zaidi ya zahanati 13 lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kuendeleza kujenga hospitali ya wilaya, ni ya kiwango na ni ya hali yake. Tumpongeze sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulizia kutupatia fedha nyingi bilioni 6.3, kwa sababu yeye mwanamama alomamiha wangabakima ndio anayafahamu vizuri. Eha holoja kliniki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naongea na lugha ya taifa kidogo ili tuelewane. Eha holoja kliniki. Ukitoka pale kuna mavioo unatazama unapotembea hivi. Ukikuta mtoto amekaa vibaya, unaambiwa na kadaktari kanywa vitonge hivi kama kusoma kwenye skrini ile. Ulosa ngungwana lekebi, ura tumwe to tunda kidogo. Juu ya mwana na ntwe nsombe kigo majaliwa giko. Ndio kazi ya Kasima CCM oye. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye idara ya afya kama nilivyosema tumepokea bilioni 6.7, tumejenga vituo vya afya na zahanati, na hayo ninayozungumza yako kwa wananchi. Niendelee kuwashukuru sana wataalamu wetu wa wilaya ya Itilima na wananchi kwa mshikamano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maneno haya na kazi nzuri unayoiona hii sijaifanya peke yangu, imefanywa na wananchi hawa kwa sababu miradi iko kwenye maeneo yao kwa kushirikiana na watendaji wa vijiji, na ndio maana tuko hapa leo. Hongereni sana watumishi wa Mungu na Mungu ataendelea kuwabariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya afya, wakati tunaingia sekta ya elimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunaingia madarakani tulikuwa na shule 89. Leo tunavyoongea tuna shule 108, na zile shule tumepokea bilioni 16.7. Fedha hizi Mheshimiwa Rais na serikali yake wamezileta katika maeneo ya Itilima. Wananchi wa Itilima wapate elimu bora, si bora elimu, ili kusudi wasome, wapatikane wengine mainjinia wa kurusha ndege, wa kutengeneza mamitambo. Haya ni hela za serikali ya CCM zinazosimamiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumejenga shule za kisasa sekondari maeneo ya Nhobola, maeneo ya Nkuyu, maeneo ya Mwaswale, maeneo ya Mwamanyangu, maeneo ya Simiyu na Makutano. Ulosika kwekosika mjini wakati ulimge jiji mmasi jiji paka nembitisha zilobona umeme shande kupela bahaya baogi isho siko yera kwa sababu ya furaha ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mradi ya barabara, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtandao barabara ilikuwa ni kilomita 543. Leo tunazungumza tuna kilomita 535. Na hapa ndio penyewe kunapozungumza kufungua uchumi, mazao yetu na bei kupanda pamoja na barabara kuwa nzuri zaidi.